Moja ya vijana ambao waliliteka soko la habari Tanzania pamoja na soko la mziki, kwa sababu alikuwa ndo anazungumziwa sana mitandaoni, ni Holystar, na hii ilitokana na mahusiano yake ambaye alikuwa nayo na msanii wa Bongo Flava Sister Faye, ingawa kuna muda waliachana alafu wakapotea, yani kila watu wakawa hawaoni tena mitandaoni na vitukani. Lakini kwa awamu hii hatuji kwa ajili ya mambo yale ambayo ulikuwa unayajua wewe kipindi kile, mara Holystar na Sister Faye na nini na nini. Leo Holystar bwana, tunakuja kwa jambo moja tu. Amekuwa mjasiriamali, amefungua kituo au ofisi ya kufuta tatuu za watu mbalimbali ambao wamechora tatuu na wamezichoka, kwa sababu hizi tatuu unajua ni kama stage fulani watu wanapitia kwenye maisha. Anapokuwa mtu mzima au anaingia kwenye siasa au kitu fulani, anaona ngoja nikaitoe tatuu nirudi kwenye maisha yangu ya kawaida. So Holystar ameamua kufungua ofisi ya vile na watu wengi wanapokea huduma kutoka kwake. My brother Holystar, inakuwaje?
Yes bro. Poa poa.
Hivi jina lako halisi waga ni nani?
Ah, jina langu halisi ni Elias Njau.
Elias Njau.
Ndio.
From where?
Kilimanjaro, Mbeya. Ah, mimi mamangu upande wa Mbeya, babangu Kilimanjaro.
Okay, sawa Holystar. Kwanza mwanangu, ni kitambo sana zile mambo zote za Sister Faye zishakata sasa.
Yeah, kweli kweli.
Maisha yamechange.
Yeah, maisha yamebadilika.
Nini maisha yalikuwaje? Ulikuwa unaongelewa sana kwenye mitandao, ma interview mengi kwa siku, unaweza ukapiga interview hata 5, yakaja kuja maisha hata upigiwi simu kwa ajili ya interview, najua ameupitia. Tuambie experience ikoje, yale ya mwanzo na yale ulivyo change.
Iko tofauti na kwa sababu yote hayo yanatokea kwa sababu ya muda na ukuaji, unajua? Ya tunapozidi kukua, tunazidi kujifunza vitu vingi, tunakutana na watu mbalimbali. So kama zamani mtu ulikuwa una akili negative, sasa hivi unaweza kuwa na akili positive kwa sababu umekutana na watu positive. Yeah, so ni vitu kama hivyo.
Sawa. Nataka kufahamu kitu moja Holystar. Najua kuna namna watu wanazungumza. Ukiwa unakaa kwa mtu fulani anaonekana kama anakupiga kama sana, akili yako akijiongeza wage na kama inalala fulani hivi. Unapofanya kazi yako wewe mwenyewe una hustle, hata kama unapata shilingi 100, akili inachangamka kwa namna moja ama nyingine. Kwa sasa hivi ilikuwaje na baada ya kuanza maisha yako ikawaje?
Kwanza kwa Sister Faye kwa kawaida, na nahisi kwamba maisha ninayoishi mwenyewe na yale niliyokuwa nayo ni vitu viwili tofauti, na haya ni mazuri zaidi kuliko yale. Yeah.
Unahisi ulidumaa kiakili mzee uwazi?
Hapana, sikudumaa kwa sababu alikuwa hanidumazi. Yeah, alikuwa ananipa opportunity ya kutafuta, lakini sema kwa kipindi kile nilikuwa bado sijajua njia sahihi ya kutafuta. Siwezi nikamlaumu kusema kwamba alikuwa ananidumaza, no. Yeah, ni ilikuwa vile nilikuwa bado sijakuwa, sijawa na ile akili ya kujua kwamba maisha yanaenda hivi na hivi na hivi. Yeah.
Okay, sawa. Sitaki kumzungumzia Sister Faye sana kwa sababu mimi sipo huko sana. Mimi nilikuwa nataka kutafutia linki ya wewe kuingia kwenye haya maisha ya hizi mambo. Ikawaje? Najua kuna tulikuwa tunawasiliana of course. Kuna vitu vingi sana umefanya hapa, mara duka sula cheni, mara unauza iko perfume si nini zile?
Mikufu nini?
Mikufu nini? Okay, sawa. Nataka kujua stage zile, step zile ambazo zilipita baada ya kutoka ile maisha ile na Sister Faye sana mpaka kufikia kwenye kufuta tattoo. Umepitia vitu vingapi ambavyo umevifanya hapa katika biashara gani?
Baadaye aisee vitu vingi, yani nimefanya matangazo, nimeuza viewers YouTube, nimekuwa dalali, unajua? Yani vitu vingi nimepitia.
Wewe ulikuwa unauzaje?
Yeah, viewers kwa underground, tulikuwa tunauzia viewers YouTube, wakitaka followers Instagram, wananicheki bro, hivi tusaidie, yeah. So hivyo ndo ameniwezesha yani.
Okay.
Yeah.
Ana udalali kawaje?
Udalali, kuuza magari, vitu kama hivyo, simu, unajua? Yeah.
Ile ya cheni ilikuwaje? Ilikuwa na ofisi yako, ilikuwa ya nani?
Yeah, ilikuwa ofisi yangu. Yeah, ilikuwa ofisi yangu. So nilifungua Mbeya, tulikuwa tuna chumba cha biashara. Yeah, kilikuwa chumba cha familia. So na unajua kutegemea cha ndugu, eh? Yeah, unakuwa akili haiload vizuri. Yeah, kwa hiyo nilikuwa kama nimerelax vile, lakini baada ya kuona biashara haiendi vizuri kule, ikawa hivyo ndo nikaamua kufanya mambo yangu mengine.
Okay, sawa. Mimi nataka tuingie kwenye hapa, ni point hapa. Kwenye mambo ya kufuta tattoo. Mimi nataka kujua wazo lilikujaje? Nini uliwaza? Watu walikufuata wanataka kufuta tattoo au uliona watu wengi wanahitaji kufuta tattoo na wewe unataka kuingia kwenye huo msaada, yani wewe unafuta tattoo? Nataka kujua kwanza idea ilikuwaje, ukatafuta mashine ukasema bwana mimi naanza kufuta watu tattoo.
Tokea muda mimi nachora tattoo. Yeah, na Tanzania walikuwa hawajui kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nafanya kama for fun, unajua sio kibusiness, lakini Baada ya muda kwenda unakuja kugundua kwamba naweza nikapata pesa au naweza nikafanya maisha kwa kupitia nini? Tattoo. Naweza nikajiajiri official kwa kupitia nini? Tattoo. So nilivyokuwa naendelea hivyo kwenye kuchora tattoo, watu wengi walikuwa wananitafuta. Oh, nataka kufuta tattoo. Na wengi Tanzania wapo wanaofuta tattoo lakini sio kisasa kama mimi.
Okay.
Ya, wengi wanafuta kwa kutumia asidi, wengine wanafuta kwa kutumia sindano. Ya, wengine wanafuta kwa kutumia korosho, hivyo. Lakini baada ya kufuta linabakia kovu. Lakini mimi mashine nilionayo ukifuta halibaki kovu lolote.
Okay.
Yeah.
Unafuta tattoo kwa kisasa kwa kutumia mashine ambayo inaitwaje hii mashine?
Hii mashine inaitwa Laser Remove Tattoo. Ya, inafuta tattoo, inafuta chale, inafuta birthmark, inafanya pigmentation therapy na ni vitu hivyo. Lakini kazi yake kubwa sana kwangu mimi ni kufuta tattoo pamoja.
Okay. Okay, sawa. Unajua hivi vitu ambavyo umevitaja ni vipo kwa watu wengi sana, ila wao wanavijua labda kwa majina ya Kiswahili. Hebu mtaja kimoja kimoja ili mtu ajue hata nikimtafuta Holstar anaenda kufuta nini.
Okay, ukinitafuta mimi utakuja kufuta chale, utakuja kufuta tattoo, utakuja kufuta birthmark. Birthmark na ni yale madoa yale ambayo yanakuwa ya kuzaliwa meusi yale.
Okay.
Yeah. Na inafuta, kuna baadhi ya watu wengine wakiwa wajawazito kunakuwa kuna madoa madoa yanatoka sana humu kwenye ngozi, au wale waliotumia cream. Yeah, kuna baadhi ya madoa na penyewe pia tunafuta.
Okay.
Yeah.
Okay. Bi mashine inauzwaje labda?
Hii mashine ziko tofauti, lakini hii hapa ni kubwa kwa sababu inafanya kazi tano.
Okay.
Hii mashine ni milioni 17.
Okay.
Toto kabisa milioni 17, lakini mpaka ikifika huku gharama za TRA, unajua TBS lazima ikakaguliwe.
Okay.
Yeah, TBS ukatie document, vitu kama hivyo inaweza ikagonga kwenye milioni 20, yeah, milioni 20.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka kufahamu hii mashine unaweka nini ndani?
Hii mashine haiweki chochote, ila yenyewe iko complete, inakuwa ina counter. Inakuwa ina counter kama unavyoona, inakuwa ina counter na inakuwa ina counter milioni 2, ambapo hizo counter milioni 2 unatakiwa uwafute watu zisizidi, yani zikizidi milioni 2 mashine inaacha kufanya kazi.
Okay. Okay. Yaani hiki kinachofuta ni nini?
Umeona? Hii ni mionzi. Yeah.
Ambayo inategemea nini?
Mionzi inayotegemea maji. Humu unaweka maji tu.
Okay.
Yeah, maji ya kawaida. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hapa ndani kuna maji sasa hivi.
Yeah, humu nimeweka maji.
Okay, ni tattoo gani ambazo unazifuta hasa?
Tattoos zilizochorwa kwa ink, kwa wino na zilizochorwa kwa korosho, lakini zile tattoo ambazo zimechorwa kwa vijiti zile zikawa kama kovu zile sina uwezo wa kuzifuta. Yeah. Na kuna aina mbili za tattoo, kuna tattoo za kawaida na tattoo za kemikali.
Okay.
Hii hapa ni kwa ajili ya kufutia tattoo za kemikali, ambapo tattoo za kemikali inamaanisha tattoo za rangi. Hii hapa iliyoko hapa,
Kisha unaichukua hii ama kuonyesha.
hii hapa ni kwa ajili ya kufutia tattoo nyeusi tu. Hii hapa. So kwa wale wateja wengine, kuna wengine amejaribu kufuta tattoo kwa kutumia mashine ya reza, lakini tattoo yake imefutika sehemu nyeusi, sehemu ya rangi haijafutika, inabidi tutumie hii hapa. Hii hapa gani? Hii ni lens.
Yeah, hizi hapa.
Yeah, lens hiyo.
Okay.
Yeah. Hii hapa ni ya kufanyia pigmentation hii hapa. Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba kuna watu ambao wanakuwa na madoa madoa. Yeah, hii hapa Pico Way tunatumia hii hapa kutolea.
Okay. Yeah.
Yeah. Hii hapa ndio tunatumia kutolea tattoo nyeusi peke yake.
Okay.
Yeah. Na hii hapa ni gun.
Sasa nataka gani? Yaani gani kweli?
Gun.
Gani hii ya nani ya?
Hii inaitwa gun.
Yaani spelling zake ni gani vile vile?
Gun, yani imekaa kama bunduki, like kama nikikuonyesha mfano hapa.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Umeona inavyotoa mwanga.
Umechukua, unachukua?
Yeah. Umeona? So hii hapa kazi yake ni kutafuta sehemu yenye rangi nyeusi na kutoa ile rangi nyeusi, then ngozi yako inarudi inakuwa kama kawaida hivyo.
Okay. Okay.
Na hii hapa miwani tunatumia kwa sababu ya kufutia tattoo zenye rangi.
Okay.
Tattoo zenye rangi zinatumia hii hapa, hii hapa.
Hii hapa. Kwa mimi nikishika hapa ina shida.
Na haina shida yote. Haina shida sio?
Ya moto kidogo.
No, haina shida yote.
Mwanangu, hii mionzi.
Haina shida yoyote. Wengi wanahisi kwamba mionzi ina madhara, lakini mionzi haina madhara. Kila simu zenyewe zinatumia mionzi, kila kitu kinatumia mionzi. Mionzi ina madhara kama utaitumia tofauti na jinsi inavyotakiwa. Ya hii mashine watu wote wanaruhusiwa kufuta kasoro wajawazito, watu wenye kansa, watu wenye kisukari na wagonjwa mahututi hawatakiwi kufuta hii.
Yaani tuambie sasa inaleta athari gani kwa mtu labda mwenye kisukari?
Ya mtu mwenye kisukari akifuta tattoo inaweza isipone. Unajua watu wenye kisukari wana kinga zao zinakuwaga.
Okay.
Ya mtu mwenye kansa tayari ngozi yake ishakuwa na matatizo. Kwa hiyo ukisema umfute na hii unaweza kumsababishia matatizo mtu mwenye kansa. Ya pia mtu mwenye ni mjamzito haruhusiwi kufuta kwa sababu anakuwa kwenye hali ya, yani mjamzito siku zote anatakiwa apewe treatment nzuri. So watu wengi wanahisi mashine ina maumivu. So mtu unaweza ukampiga shoti akashtuka, katika kushtuka akajifungua, unajua. Ya ndio maana wajawazito ya uchungu ukatokea hapo hapo.
Okay, uchungu ukatokea hapo hapo. Okay. Sasa kuna watu wanasema kwamba kuna tatuu za kufutika na kuna tatuu hazifutiki.
Ndio.
Sasa je, hii inafuta zile ambazo zinafutika?
Inafuta zote. Inafuta zote tattoo.
Sasa kwa nini watu wanasema kuna tatuu ambazo hazifutiki?
Okay, labda niwasahihishe hapo kidogo. Unajua teknolojia inakuwa. Ya zamani kulikuwa kuna tattoo ambazo za temporary ambazo watu walikuwa wanachora kwa kutumia piko, wengine wino wa kawaida, lakini kuna tattoo ambazo zilikuwa za sindano zile mtu akichora anajua kabisa kwamba haifutiki, like kama hii hapa. Umeona hii ya kwangu? Hii hapa tattoo, hii hapa tattoo kikawaida watu wanaamini kwamba haifutiki, lakini kwa kutumia laser inafutika. Ukifuta kwa kutumia sindano inafutika. Ukifuta kwa kutumia acid inafutika.
Labda mimi niulize swali hili hapa ambao watu wanajua wote. Kuna wasanii wana tatuu, kuna Harmonize ana tatuu, Shilole ana tatuu, Diamond Platnumz ana tatuu, nani wengine?
Yeah. Ndio. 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 Rich Mavoko, Ariel.
Narili ana tatuu, Mavoko ana tatuu. Yaani zile tatuu ambazo watu wanaziona, wanazijua, wanaziona kabisa, yani zile za kina Diamond wamechora labda mikononi na nini, ndo ambazo wanazizungumzia ama?
Yeah, hizo hizo ndo nazozizungumzia. Yeah, zote zinafutika.
Okay. Kuna kipindi Shilole alikuwa analalamika anataka kufuta tatuu.
Yeah.
Anasema hizi hazifutiki, tafuta wapi tatuu nini na nini. Kwa nataka kuniambia wewe unaweza ukafanya hiyo kazi na vizuri tu.
Yeah, zinafutika vizuri tu, kwa nini zisifutike?
Yeah.
Yeah, nakuja nafuta na isipofutika namrudishia pesa yake mara mbili. Yeah.
Kwamba
Namfuta inafutika na isipofutika namrudishia pesa yake mara mbili.
okay.
Yeah.
Watu wengi umewafuta mpaka sasa hivi.
Yeah, nimefuta watu zaidi ya 100.
Do.
Yeah, watu wengi, na wengi niliwafuta ni wale ambao wamekosa kazi kwa sababu ya tattoo, waliokosa kuolewa, ambao wanataka kwenda jeshi. Ya hata jana nimefuta vijana wawili walikuwa wanataka kwenda upolisi. Ya wamepata nafasi za kwenda polisi lakini walikuwa na tattoo.
Inachukua muda gani mpaka kufuta tatuu?
Tattoo kikawaida unafuta session 3, unafuta taratibu na jinsi unavyofuta ndio inazidi kupungua. Kwa hiyo session 3 ni kila baada ya wiki 2. Mtu unatakiwa urudi tena kuja kufuta. Na unafuta session 3 na ukifuta hautakiwi kunywa pombe. Kuna cream moja inatakiwa utumie inaitwa Inat ili isaidie ngozi yako iwahi kurudi kwenye hali yake.
Atafuta mara, kwa mfano wewe mtu utolee mfano ya kwako. Hiyo unatakiwa kufuta kwa wiki
Hii hapa mpaka kufutika kabisa. Hii hapa ni mwezi mmoja na wiki 2.
6.
Ya wiki 6. Ambapo ukifuta kama leo unakuja tena unafuta baada ya wiki 2, alafu unakuja tena unafuta baada ya wiki 2. Ya so inakuwa imefutika. So kinachobaki hapo ni ngozi yako kujilipea, kujitengeneza.
Okay. Nini kikitokea ukifuta, umefuta kwa siku moja hii?
Hauwezi ukafuta kwa siku moja kwa sababu hii ni ngozi. Na hii hapa mashine inatoa ink nyeusi. Kama ink nyeusi ipo kwenye karatasi itatoa hapo hapo. Lakini kwa sababu hii ni ngozi, unajua, so lazima uitreat taratibu, huwezi ukafuta kwa siku moja.
Inatoboa hiyo.
No, haitoboi. Hii hapa inafyonza tu ule wino.
Okay. Una uhakika gani labda mtu anaweza akafuta tattoo afu akatokea mavidonda nini?
Akifuta tattoo kwa hii hawezi akatokea hivyo. Ukiangalia vizuri watu wote niliowafuta hakuna aliyepata matatizo yoyote. Ya, lakini ukifuta kwa kutumia sindano, kuna dada mmoja juzi alinipigia simu, alikuwa ameenda kufuta sehemu kwa kutumia sindano. So alivyofuta akawa ameharibiwa. Kwa hiyo nahisi katika kuhangaika hangaika ndio akapewa namba yangu ya aje afute. Sasa kama vile ashaharibiwa vile lishakuwa kovu lile, siwezi nikalifuta. Hapo inabidi aende hospitali akafanya operation tu.
Yeah, napo ukifanya operation kovu tu litabakia.
Okay, mapokezi, kwa nini watu wanataka kufuta tattoo sana sasa hivi?
Watu wanataka kufuta tattoo kwa sababu ya kukosekana kwa ajira, wengine wanafuta kutokana na umri umeenda, walichora walipokuwa vijana, so walipokuwa wakubwa wamekutana na wazee wenzao, kwa hiyo wanakuwa hawapo comfortable.
Wewe wako unawauliza kwa nini wanataka kufuta?
Sometimes wengine siwaulizi, ila wengine wanajutia tu. Yaani unakuta mtu amekuja kufuta lakini anaongea mwenyewe anajutia hivyo.
Wewe ushawahi kujutia kuchora tattoo?
Mimi kwa sasa hivi sijajutia. Maybe nikishafikisha umri fulani ndio naweza nikasema kwamba sasa nizitoe tattoo zangu kwa sababu nishakuwa mtu mzima. Mimi bado kijana, unajua.
Okay.
Yeah.
Umri wako utafika.
Yeah.
Okay, mimi nataka kufahamu sasa, zinauma najua vipi yani?
Maumivu.
Dume, najua wanaume wanavumilia sana kuliko wadada. Wadada wanapiga sana kelele.
No, hii haiumi sana. Maumivu yake na kuchora, maumivu ya kuchora, wengi wanasema maumivu ya kuchora ni zaidi kuliko kufuta. Na kuchora inatumia muda mrefu. Hii hapa nikimfuta mtu siwezi nikazidisha zaidi ya dakika 4 nakuwa nishamaliza. Na dakika 4.
Dakika 4.
Ikiwa mwili mzima siwezi nikafuta kwa siku moja.
Kama ni mwili mzima.
Mashine ina limit. Yeah. Yeah.
Kwa reaction zikoje sasa? Wanaumia sana wanaume.
No. Wanaume, wanawake wengi ndio wanavumilia, ila wanaume wanasema kwamba wanaumia. I don't know why, lakini kwa wateja niliowafuta wengi nafuta ni wanawake, lakini wanaume ni wachache. Lakini wanaume wamekuwa waoga, yani unakuta mwanaume akiwa anafuta, sijui Mungu alivyoumba mwanaume na mwanamke, ila mwanamke anaweza asilalamike kabisa.
Kweli?
Yeah, lakini mwanaume anakuwa inauma inauma mwanangu hii. Unajua? Yeah.
Kwa wana ni waoga sana.
Yeah, wanaume wengi waoga.
Wewe kabla mtu kufuta tattoo unampa nini labda atumie? Unaweza kumpa labda vinywaji na nini au
No. Kabla ya kufuta tattoo hutakiwi kunywa pombe, na unapoendelea na treatment hutakiwi kunywa pombe pia, ili ngozi yako iwahi kupona. Ukinywa pombe utachelewa kupona. Haishauriwi kunywa pombe, kuvuta sigara haishauriwi.
hatakiwi kuvuta chochote wala kunywa kitu chochote cha kutoa.
Yeah, inabidi mtu awe kama jinsi alivyo na ufahamu wake.
Kama ni machungwa anayapata.
No, haiumi sana. Maumivu ni ya kawaida.
Maumivu yake kama mtu anachoma sindano au?
Maumivu yake ni kama vile vile kuchora alivyokuwa anachora, lakini kuchora inauma zaidi kuliko kufuta.
Okay.
Yeah.
Wewe umejifunzia wapi kufuta tattoo na kujua namna anavyofanya kazi na vitu kama hivyo?
Okay. Hii hapa mashine imetoka moja kwa moja kiwandani, na unapopewa mashine kama hii lazima uingie darasani. Yeah, hii imetoka China. So kila wiki unaingia darasani mara mbili, na mpaka sasa bado naendelea kusoma vitu vingi kuhusu tattoo. So ukija kuangalia kwa watu wengi wanaochora tattoo hapa Tanzania, wengi wanachora tu lakini hawaelewi kuhusu tattoo. Yeah, lakini mimi nashukuru Mungu na mwalimu wangu ni Mchina, yupo China, ananifundisha kila kitu kuhusu tattoo, kuhusu kuremove, na hivyo maisha yanaenda.
Okay.
Yeah, ni lazima usome.
Vipi? Kuna wanawake wengine wamechora tattoo sehemu zao ndani huku, sehemu za kuta kiunoni wapi. Mzee unawafunua kabisa, unawafuta tattoo ama?
Yeah, unawafuta. Wengine wanakuja na wapenzi wao, anakuja, oya, nataka unifutie mpenzi wangu tattoo. Yeah, anamfuta. Wengine wanakuja peke yao na
Sasa mambo anakuwa anafanya nini hapo?
Si anasimamia, anamsimamia mpenzi wake, anamaliza kufuta wanaondoka.
Kwa anavua nguo kabisa.
Yeah, unakuta kuna watu wengine wanakuwa wamependana, lakini unakuta mwanamke alichora jina la mwanaume wakaachana. So anapokutana na mwanaume mwingine, mwanaume yule anakuwa hapendi kile kitu. So anamleta, anamwambia sitaki hili jina, nataka jina lifanyaje? Lifutwe. Kwao nalifuta vizuri tu.
Na mara nyingi wewe unaishia wapi kufuta yani? Sehemu gani?
Sehemu zote mimi nafuta. Yeah, sehemu zote kasoro kwenye macho tu.
Kuna wengine wamechora kwenye macho.
Yeah, kuna tattoo zipo za kwenye macho, lakini kwa Tanzania hakuna, ila nje zipo. Watu wamechora mpaka kwenye macho.
Okay.
Yeah, so sehemu zote za mwili unazozijua wewe nafuta tattoo.
Ni sehemu gani ambayo ilikupa changamoto wakati unafuta na
Kwenye tattoo sijaipata changamoto yoyote, maybe kwenye chale. Yeah, unajua kuna watu wengine unakuta mtu anakuja kufuta chale, lakini unamuuliza vipi hizi chale zimetokana nini? Anakuambia mimi nililala tu usiku, asubuhi nikaamka nikajikuta nazo. Hasa kwa imani zetu lazima mtu Usheki kidogo unajua, lakini sema tu kwa sababu ni biashara, tunamwamini Mungu, tunafanya hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Waga unafuatilia sasa, unafanya yani wateja wako unapowafuta tattoo kujua hali zao wanaendeleaje, kwa sababu unajua pia watu wanatofautiana, mtu anaweza akaja kufuta kumbe na matatizo ambayo hajui, au wengine labda magrupu ya damu yale, fuatilia labda ukajua hali zao, na unapokuta akapata shida unafanya nini?
Yeah. Yeah. Uzuri kabla sijamfuta mtu akishafika lazima nimuulize baadhi ya maswali. Yeah, ndio nimfute. So na kusema kwamba kufuatilia jinsi anavyoendelea, huwa nafuatilia sana. Na kila mtu lazima nibaki na data zake. Ya nijue kabisa kwamba anaendeleaje, na uzuri wenyewe kabla, yani wenyewe wanavyoendelea na treatment lazima wanicheki. Oya, naendelea hivi, hapo vizuri, usifanye hivi, fanye hivi. Yeah. Yeah.
Okay, kitu ambacho nataka kufahamu pia kutoka kwako, unajua wewe labda unawezekana labda ukamfuta mtu tattoo ikatokea shida na labda ulimwaminisha hawezi kupata shida. Nataka kujua unafanya nini pale.
Kiukweli sijawahi kumwaminisha mtu kwamba tattoo naifuta alafu ikaja ikamletea shida. Sijawahi. Na hakuna mtu aliyewahi kufuta tattoo kwangu akapata shida.
Okay.
Yeah, unajua mimi nafahamika sana, watu wengi wananifahamu na wengi wananiamini. So ingekuwa ni mambo hayo ya kusema kwamba nimemfuta mtu afu amepata shida, mpaka saizi maybe ungeona kuna watu ambao wameingia kwenye peji yangu wameandika muongo hivi. Lakini ukija kuangalia kwenye peji yangu nina watu wengi wanaotamani kufuta tattoo. Nina watu wengi niliowafuta tattoo na wanaridhika na huduma ninazozitoa.
Okay, sawa. Kabla ya kumwita dada yetu hapa nataka kufahamu sasa hivi unafuta sana tattoo.
Yeah.
Hauchori.
Nachora pia.
Unachora pia?
Yeah.
Okay.
Yeah, nafuta pamoja na kuchora. Lakini kitu ambacho napenda kuwashauri watu wengi wanataka kuchora, wachore tattoo za asili, yani wasitumie sana rangi za kemikali. Yeah, na pia wazingatie usalama wa vifaa sehemu wanazoenda kuchora. Na wajue kabisa kwamba kuchora tattoo ni gharama, sio kitu cheap. Unaweza ukaenda kuchora tattoo kwa mtu anakufanyia 15,000, 15,000 anashia sindano, unajua? Yeah, anaweza akatumia wino ulio expire, inakuja na kuletea shida kwako, unakuja kufuta kwa gharama zaidi, unajua? Yeah. So ni vitu kama hivyo.
Hii mashine pia inachora?
Hii haichori.
Ya kuchora iko wapi?
Ya kuchora nimeacha kwenye gari. Ipo nje, kuna mtu nilikuwa nimeenda kumchora, kwa hiyo ipo kwenye gari.
Gharama zako zikoje za tuanzie kuchora?
Gharama hizi hapa. Gharama ya kuchora simple tattoo naanzia shilingi 50,000. Gharama ya kufuta simple tattoo naanzia 100,000.
Okay.
Yeah.
Na simple tattoo ikoje?
Simple tattoo, tattoo ndogo ndogo like kama vijina hizi, yeah, vimichoro vidogo vidogo hivi.
Okay. Na ile?
Hiyo ya 100,000. Yeah, ni kama hivi hivi, yani simple tattoo ni tattoo ndogo ambayo haina haipo yani haina mambo mengi.
Okay.
Yeah.
Na kufuta?
Kufuta naanzia 100,000.
Kufuta ndo kuanzia 100,000, lakini kuchora ni 50,000.
Yeah, kuchora 50,000.
Kwa hiyo umeweka kinani kidogo ili waje wachore wengi, baadaye warudi kufuta, au sio?
No, nimeweka hivyo 50,000 kwa sababu naamini sana kazi zangu, nazingatia usalama.
Okay.
Mimi kila mtu nayemchora tattoo lazima nitumie vifaa vipya.
Okay.
Huwa sichangii vifaa kwa sababu
Sasa swali linakuja hapo kwa mtu ambaye kaona bei atakuwa anajiuliza swali moja. Kufuta na kuchora, kufuta ni,
gharama.
lakini umesema ni, sasa tuanzie kwenye gharama. Kwa nini iwe gharama?
Kufuta ni gharama kwa sababu kufuta tattoo sio kitu kidogo, unajua.
Yaani ugumu wake uko sehemu gani?
Ugumu ni kwenye mashine. Mashine ina kaunta 2,000,000 kama nilivyokuambia, na zikishafikisha ni kama kilomita za gari. Kwa hiyo zikishafikisha kaunta 2,000,000 inabidi niwe nimeshaagiza mashine nyingine.
Okay.
Ya niwe na mashine nyingine. Hii inakuwa haifanyi kazi tena. Yes, ndio maana ni gharama sana. Kwa hiyo ukisema uwafute watu kwa shilingi 20,000 20, 50,000 50, mwisho wa siku hizo kaunta 2,000,000 zinaweza zikawa zimefika na hujapata hela kuagiza nini? Mashine. Na kama unavyojua mashine ni expensive sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumalizie na swali moja. Watu mwitikio ukoje kwenye kufuta tattoo?
Mwitikio upo, watu wengi wanataka kufuta tattoo. Kwa siku naweza nikapata watu zaidi ya 15 20 wanaotaka kufuta tattoo.
Okay.
Yeah.
Na unahandle watu wote wale.
Yeah.
Okay, sawa. Tunataka tuone sasa namna unavyofuta tattoo.
Naenda kufuta tattoo ya wanja kama mlivyoona dada yetu alichora wanja.
Kwa hiyo wanja ameuchoka, nataka kuufuta. Kwa hiyo tunatumia hii hapa. Pia kuna size ya kubalance moto. Yeah, inaanzia moto pa yake ni kuanzia 10 mpaka 1000. Kwa sisi tunaweka namba 20. And then tunaanza kazi.
Au angefumba macho kabisa.
Hapa.
I see. Nishafuta bwana.
Kama unavyoona hapa na hapa unakuwa tofauti.
Yes. Yes.
Yeah. So huyu anafuta session ya kwanza. Huyu hapa anafuta session ya kwanza ndio anaanza. Kwa hiyo baada ya wiki 2 atarudi tena kuja kufanyaje, kufuta. Yeah.
Kwa hiyo hapo unatakiwa kuendelea upande wa pili.
Yeah, hapa huku nishamaliza, hapa naendelea upande wa pili.
Twende.
Okay. Relax.
Kenya tu. Mm.
Ni vipi, maumivu ni yale wakati unachora au ni tofauti?
Tofauti.
Okay. Sasa hivi ni afadhali.
Mm.
Hongera sana.
Asante.
Kuhusiana hiki ambacho umemvalisha kwenye macho, hiki kinasaidia nini?
Hii hapa ni kwa ajili ya macho. Unajua hii mionzi inaenda kutoa ink. So namvalisha hii ili isiingie kwenye macho. Unajua macho ni laini sana, unajua. Yeah, so ikiingia kwenye macho itakuwa ina shida. That's why nimemvalisha hivi ili nifute hapa. Inaweza ikatokea bahati mbaya nikasheki nikampiga hapa kwenye jicho ikawa shida.
Okay, sasa dada hapa anatakiwa kufanya nini mpaka hapo?
Yeah. Mpaka hapa inabidi akapakae cream moja inaitwa Inat ili iweze kutengeneza ngozi yake na iweze kumfanya awahi kupona. Yeah. So after 2 weeks itakuwa tayari imeshapona na atarudi kuja kuendelea na treatment.
Nini hatakiwi kufanya?
Hatakiwi kunywa pombe, hatakiwi kuvuta sigara. Yeah, ni hivyo hivyo vitu, na pia apaepushe sana na maji. Yeah.
Hatakiwi kunawa pale.
Kunawa na nawa, lakini akimaliza kunawa ajikaushe. Yani like kama kwenda kuogelea kwenye swimming pool, unajua unakaa kwenye maji kwa muda mrefu, hiyo kitu haitakiwi.
Okay.
Yeah.
Okay. Hiyo vingine, kuna vingine unampa hapa anaondoka navyo au ndo hapa yeye tu?
Hapa ni maelekezo tu, anaenda kununua hiyo Inat ya kutumia.
Okay.
Yeah.
Sawa mzee wangu.
Sasa.
Sasa tuone labda ya mkono basi.
Okay.
Oi.
Huyu anafuta tattoo ya nini?
Hii ni tattoo ya mwaka. Mimi unajua ni tuko wawili kwetu mapacha, kwa hiyo hii ni tarehe ambayo kakaangu alifariki.
Okay.
Yes.
Okay. Sasa labda kwa nini umeamua kuifuta tarehe ambayo ni muhimu sana na uliweka kwa ajili ya kumbukumbu?
Yeah. Nilivyokuja kumuuliza mama, kiukweli tukio ambalo lilimuua bro wangu ni tukio baya sana kwa kiasi cha kwamba nikakaa nifikiria, nikaangalia tarehe, huwa nakumbuka vingi sana, na sometimes pia waga nakaaga ndani mwenyewe napataga matatizo, shida, unakuta sina mtu wa kunisaidia. Kwa nikikaa nikiangalia naona So acha nifute, nafikiri pia naweza nikaondoa kumbukumbu hiyo.
Pole sana my brother.
Haina noma.
Okay, sawa. Nani Holly?
Okay, so huyu anafuta tattoo ya mkononi. So hatutumii kama hii tuliotumia mara ya kwanza. So ukiangalia hapa hii kwa ni airbrush tattoo remove. So hapa tuna stop, then tuna rudi back, alafu tunaenda kwenye remove tattoo. Huyu hapa ni mweusi sana. Umeona? So hapa power ipo 30. Yeah, power hii itamtosha. Yeah. Yule dada mara kwanza tuliweka power 20 kwa sababu ya ngozi yake na ilikuwa laini sana. Yeah, so hapa tuna start, then tunaanza kazi.
Yeah, shoot.
Kama huyu ukiona ninapomfuta inatokea hii rangi nyeupe. Hii rangi nyeupe inatokea kwa sababu ya rangi ya mtu. Huyu rangi yake ni nyeusi. So kwa kuwa rangi yake ni nyeusi ndio maana inaonyesha hii rangi nyeupe, lakini baada ya muda hata ifiki nusu saa hii rangi nyeupe inakuwa ishapotea.
Yeah, okay.
Yeah. Unajisikiaje? Inauma?
Kidogo.
Sababu kuna maumivu yoyote?
Of course, yeah, hiyo si mionzi.
Sema mwamba alikuwa anatukandia wanaume, anasema wanaume ndio waga wanaumia sana, lakini nashangaa mwamba umetulia.
Asa mimi sina tattoo nyingi nimechora kwa maumivu kwangu jambo la kawaida.
Okay, hii sio mara yako ya kwanza kukufuta.
Hii ndo mara yangu ya kwanza kufuta. Sijawahi kufutaga tattoo mimi. Hii ndo mara yangu ya kwanza. Na nilishamwambia mara kibao huyu ananikimbia kimbia huyu.
Kwa nini? Au unaona tattoo yako ni nyingi sana.
Sema mimi nafikiri tunapishana pishana tu.
Yeah, okay.
Ukuta yeye labda akasafiri au mimi pia nimesafiri.
Yeah.
Yeah. Labda kwa sababu tulishare mwanamke ndio maana ananikimbia kimbia huyu.
Oh, okay. Tunamjua au ni Sister Faye?
Ndio huyo huyo Sister Faye, kuna nani sasa?
Kweli? Kwa sasa hivi wewe uko na Sister Faye?
Hapana.
Ni kitambo.
Hapana.
Ni muda before ya yeye.
Hapana.
Ah, ndugu yangu, hapana tena.
Tufute tattoo mwanangu.
Tufute tattoo eh?
Tufute tattoo baba.
Yeah, okay, sawa. Right, fresh hapo. Ukisogeza karibu inakuwaje?
Yani hapa na balance moto kwa sababu hii gun niliyoweka ina lens ndani yake. So nikisema nisogeze karibu like kama hapa tafuta kama vile nilivyokuwa nafuta. So umeona? Kama hapa, lakini nikisogeza hapa nitafuta zaidi. Umeona? Umeona tunavyozidi? So inakuwa inabidi ni balance, nijue jinsi ya kubalance.
Kwa nini nalia hivi? Hivi ni vitu gani ambavyo vina au ndio inafyonza hiyo rangi?
Yeah, inafyonza rangi.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo inabidi nijue jinsi ya kubalance, jinsi ya kuangalia ngozi ya mtu na jinsi ya kuweka distance kati ya ngozi na hii mashine. Tosha.
Focus.
Tatu, kwa sababu ni tattoo ambayo haijaingia sana ndani na inki aliyotumia kuchora sio inki nyeusi sana. So hii tunaweza tukafuta session mbili after.